Siku mbili baada ya kufanyika uchaguzi wa rais na wawakilishi visiwani Zanzibar, wananchi wa kisiwa cha Unguja wamekuwa na maoni tofauti kuhusu uchaguzi huo na hatma ya ustawi wa demokrasia.
Wameshindwa kutoa nafasi kwa vyama vya siasa kuwa na waangalizi, lakini isitoshe pia mawakala walishindwa kupewa haki yao ya msingi kushiriki katika zoezi tokea mwanzo la uchaguzi mpaka kwenye zoezi la kuhesabu kura. Kusema la ukweli, Zanzibar demokrasia hakuna na uchaguzi huu haukwenda haki na uhuru.
Inafika mtu anadhalilishwa, anapigwa wakala huyo. Kuna karatasi za kubandika katika vituo hawatoi, wameambiwa wasitoe. Kwa hiyo ukiangalia mzunguruko wote huu wa uchaguzi Zanzibar, hakuna uchaguzi, hakuna uhuru, ni uchafuzi.
Watu wametii sheria bila shuruti kuwa tarehe 28 wananchi walijitokeza kwa wingi katika kutimiza haki yao ya kikatiba, na mpaka hivi sasa matokeo yanatoka, bado wananchi wametulia, wanasikiliza matokeo. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao umeandika historia mpaka hivi tunavyozungumza.
Mimi sina wasiwasi ya kwamba uchumi wa Zanzibar utapoteza muda, na wala sina wasiwasi kwamba kuna mambo yatakayofanyika yataendelea, kwa sababu kila kitu kimepangwa na kila kitu kimetolewa kwa mujibu wa sheria, na hakuna asiyejua sheria na hakuna asiyejua wajibu wake kama mwananchi.
Huku hofu ya hali hii ikitanda eneo kubwa la mji wa Unguja na kupelekea biashara nyingi kufungwa, mwenyekiti wa chama cha ACT na mgombea urais kwenye uchaguzi uliofanyika jana, Maalim Seif Sharif Hamad, amejitokeza na kuitisha maandamano aliyoyaita ya amani kote Unguja na Pemba.
Tutaidai haki yetu barabarani. Katika kudai hili, na waomba wote walio katika kisiwa cha Unguja, wote, kila mtu afanye njia anayoweza katika kisiwa cha Unguja, afike Michenzani round about sasa hivi bila kuchelewa, sasa hivi.